Tunaambiwa upo uwezekano mkubwa wa panga lingine likapita kwa viongozi wa Yanga mara baada ya mchakato wa mabadiliko ya klabu kukamilika hivi karibuni. Hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu uongozi wa Yanga utangaze kuachana na aliyekuwa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz. Klabu hiyo hivi karibuni ilipitisha katiba mpya katika mkutano wake uliofanyika kwenye ukumbi wa DYCCC uliopo Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekusogezea, basi nasema karibu. Ni kwamba akizungumza na gazeti la Champions Jumatatu, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela alisema kuwa mara baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika, zipo baadhi ya nafasi zitaondolewa. Chana na Nugaz anasema Chana na Nugaz, zipo baadhi ya nafasi zitakazoondolewa na kuongezwa haraka mara baada ya mfumo wa mabadiliko kukamilika. Nugaz ameondolewa baada ya mkataba wake ambao ulikuwa wa miaka 2 kumalizika, lakini pia kwa sasa tupo kwenye mchakato wa mabadiliko ya klabu. Hiyo inatokana na rasimu ya mabadiliko ya katiba ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa klabu ambapo ulifanyika hivi karibuni, kuonyesha kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwenye klabu, alisema Mwakalebela na kuongezea kuwa kuhusu nafasi ya Manara Haji ndani ya klabu itajulikana hivi karibuni, kwani mwenye dhamana ya kumpangia nafasi yake hivi sasa ni bosi wake ambaye mpya ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu CEO Senzo Mazingiza. Haya bwana. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, naomba kwa sababu nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Na pia niseme tu kwa heri.